Rais Uhuru Kenyatta amepigia debe mchakato wa maridhiano wa BBI unaokusudia kutoa suluhu ya masuala tata yanayochochea uhasama kila msimu wa uchaguzi. Hebu Francis Gachuri atueleze mengi kuhusu ripoti ya BBI ambayo inatarajiwa na matamshi ya rais.
Huku zikisalia siku za kuhesabu muda uliopewa jopo la BBI kukamilika, Rais Uhuru Kenyatta amejitoa kimasomaso kupigia debe mchakato wa marekebisho ya katiba yanayokisiwa kuwa suluhu ya matatizo ya tangu jadi yanayochipuza kila msimu wa uchaguzi mkuu.
Hivi karibuni tutarudi, na msiambiwe ni siasa tutakuwa tukifanya. Tutarudi hapa na BBI. Na tutarudi hapa kwa sababu ya kulete Wakenya pamoja. Mimi kama kuna legacy, naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niwaachie Wakenya, ni ya kwamba hatutakuwa na uchaguzi mwingine ambao Wakenya watamwaga damu yao, ambao mali yao itaharibiwa na ambao Wakenya watagawanyika kwa misingi ya kikabila.
Akiitaja safari ya BBI kama isiyoweza kusitishwa na yeyote, Kenyatta akaonekana kuwasuta wanasiasa wanaoegemea mrengo wa naibu wake William Ruto, ambao mara kwa mara wameutaja kama njia fiche ya kubuni nafasi za uongozi kuwafaidi wachache.
Wakusema wacha hawa, demokrasia ni demokrasia jameni. Hatuwezi kufunga midomo ya watu. Yeah. Lakini inasemekana inapitia hapa ikitokea pale, wewe unaamuka kutoa jasho kuhakikisha ya kwamba taifa lako na maisha yako umesonga mbele.
Papo hapo akapuuzilia mbali dhana kuwa ana nia ya kusalia mamlakani muhula wake uongozini utakapo katika mwaka 2022.
Wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi, mimi sitaki kazi, nimechoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa.
Matamshi ya Kenyatta kuhusu BBI yakiwadia huku mswada wa punguza mizigo ukisambaratika rasmi. Mswada huo ulioasisiwa na Third Way Alliance ya Dr. Ekuru Aukot kufikia leo umepigwa teke na mabunge ya kaunti 31, ilhali ulihitaji kuungwa mkono na kaunti 24 ili kufuzu kuingia awamu ya pili katika mabunge ya kitaifa na seneti. Kaunti za Marsabit, Elgeyo Marakwet, Baringo, Narok, Migori, Nyandarua, Isiolo, Embu, Nandi na Machakos zikiwa za hivi punde kuulambisha sakafu. Mahakamani, Dr. Aukot na kikosi chake wakapata pigo lingine baada ya jaji wa mahakama kuu Weldon Korir kujiondoa katika kesi aliyowasilisha kupinga mchakato wa BBI.
Punguza Mizigo was sued in this very, very court before the very, very judges, and adverse orders were given to stop the 47 county assemblies of Kenya. So you tell me, I mean, unless you are completely dumb, there's definitely political interference, because why would orders be given against us and no order has been given against BBI 10 months later? Not even a hearing. And you can see the way the judges are just dancing and oscillating around this matter. We are not that foolish.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.